Tunazungumzia swala zima la udereva bora.
Ndio.
Tunaposema udereva bora tunamaanisha nini?
Tunapozungumza kuhusu udereva bora ni tunazungumza kwamba ule udereva ambao dereva anakuwa amejilimbikizia maarifa mengine ili kuwa na ufanisi katika kazi yake ya udereva.
Ndio. Ndio.
Na ni dereva ambaye ana nidhamu ya dhati, sio ile ya dhati na ya hiari, sio ile nidhamu ya kulazimisha. Yani dereva mahiri anakuwa na nidhamu ya dhati lakini pia ya hiari. Unajua kuna madereva wengine mpaka aambiwe askari yuko mbele ndio anakuwa na nidhamu, lakini vinginevyo huku ambako askari hayupo hawezi akawa ana nidhamu. Kwa hiyo dereva bora ni yule ambaye amejilimbikizia ujuzi wake mbali na vile alivyosoma darasani, lakini kutokana na experience yake barabarani, kujilimbikizia ujuzi mwingine barabarani, kusoma tabia za barabara, kusoma tabia za watumiaji wengine wa barabara, alafu anakuwa mahiri katika kuliongoza gari lake, lakini pia halazimishwi kufanya kile ambacho sheria inasema ya usalama barabarani.
Okay.
Ndio.
Hiyo ndo tafsiri ya dereva bora.
bora. Ndio.
Bora dereva.
Bora dereva ni
Sababu tuna dereva bora. Sasa bora dereva.
Bora dereva ni yule ambaye yani anaendesha gari tu ili mradi anajua kushika usukani, kwenda mbele, kwenda nyuma, lakini hafuati sheria, taratibu, kanuni za barabara. Yani yeye ni ili mradi tu anaendesha bila kufuata hata alama za barabarani, michoro inasemaje, taa za barabarani. Yani ni ili mradi tu ameenda, yani ni mtukutu barabarani.
Huyo ni bora dereva.
Ni bora dereva.
Bwana, kuna bora dereva bora na bora dere. Yani huyo bora dereva yeye.
Bora dereva nani mpaka asimamiwe na askari. Yeye hawezi kufuata. Yani anaangalia tu chance anachomeka. Anaangalia chance tu anachomeka.
Anachomeka.
Hawa tunaita ni bora dereva, lakini katika kupata leseni alienda kwa Vehicle akamuuliza maswali, akafanyaje, akachukua GCGRR, akachukua lena hivi wote.
Ndio. Mchakato wote umeufuata vizuri.
Sasa huku anakuwa bora dereva, lakini wakati mwanzo anaitafuta leseni anakuwa dereva bora. Hii inatokana ni kubadilika kwake.
Unajua muda wa kujifunza njenga unakuwa ni muda wa mwezi mmoja kutokana na experience ya udereva wetu.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wale slow learner, alafu kuna watu ambao wanajifunza kwa haraka.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kwamba wamesoma darasani, lakini kwa wakati ule anaweza akawa amekariri akafaulu. Lakini wakati mwingine anaona wengine, unajua kuna mwingine anafanya makosa kwa ajili anamuona mtu mwingine kafanya makosa. Wako wengi sana wa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ametainiwa, amepata alama zote 80 darasani, 80 ya vitendo. Lakini wakati wa kuendesha sasa anaiga tabia za wale wengine ambao wanavunja sheria. Kwa hiyo kufaulu anaweza kafaulu. Unajua kuna mtu anafaulu mtihani, lakini ile kuvifanyia vile alivyovifaulu ndio inakuwa kidogo changamoto.
Okay.
Yeah.
Nini sifa za dereva bora?
Sifa za dereva bora, cha kwanza kwamba awe na elimu, aweze kuweza kusoma na kuandika na pia kuweza kujaza dokumenti mbalimbali ambazo zinahusiana na udereva wake.
Ndio.
Kwa hiyo sifa ya dereva yeyote ya kwanza ni kusoma na kuandika, lakini sifa nyingine awe na uzoefu kwamba amekaa barabarani, ameshapambana na zile changamoto nyingi za barabara, lakini pia ameweza kuzikabili. Tunaita kwamba ni dereva bora. Na unakuta madereva wengi bora hawajawahi kupata ajali. Unakuta na dereva anakuambia mimi miaka 30 sijawahi kusababisha ajali. Kuna ajali za kusababishiwa, kuna ajali za kusababisha.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa na uzoefu ambao ule uzoefu pia anakuwa na nidhamu nao.
Sawa. Hapo hapo Njenga amezungumzia kwamba miongoni mwa sifa za kuwa dereva bora ni kwamba hujawahi kupata ajali.
Yeah. Ndio.
Ajali.
Lakini huko mtaani wanasema ili dereva uwe bora uwe tayari ushapata ajali. Na kuna nazungumza hii na umzani umeshasikia kauli kama ukienda kuomba kazi ya udereva sehemu, cha kwanza yule mwajiri wako atakuuliza ushawahi kupata ajali?
Ndio.
Ushawahi kushuhudia hivi? Kuna dereva mmoja alikuja kuomba sehemu fulani kwenye kampuni ya usafirishaji.
Ndio.
Bosi bwana, mimi naomba kazi ya udereva. Akamwambia una leseni? Cha kwanza leseni ninayo, kila kitu na Ushawahi kupata? Hapana, mimi ni dereva mzuri, sijawahi kupata ajali hata siku moja. Yule bosi akacheka. Unaona? Nikamwambia kwa nini unacheka? Sasa kama hajawahi kupata ajali, dereva gani hajawahi kupata ajali?
Okay.
Kwa hiyo alikosa sifa ya kupata ile kazi kwa sababu hana experience ya kutosha, hajawahi kupata ajali. Kwa Hajakamilika kuwa dereva bora. Na wewe unaniambia hapa dereva bora ni yule ambaye hajawahi kupata ajali.
Na waajiri wengine nao wanakuuliza ushawahi kupata ajali, basi kazi imeishia hapo hapo.
Tuendelee.
Si kama unaelewa.
Kweli?
Yeah. Kama una kumbukumbu za ajali, asilimia kubwa ya makampuni ya kuajiri.
Mjinga.
Kwa sababu lazima uwe na barua kutoka ambako ulikuwa umetoka.
Kwani ni dhana tu potofu mtaani.
Ni dhana tu potofu ya kwamba kama ulishawahi kupata ajali ndio hapana.
Wewe ndio dereva bora.
Kuna madereva ambao wana ajali kila siku.
Okay.
Ya mara kwa mara tu, alafu ajali za kizembe za haraka haraka za kutokuwa mvumilivu. Sasa sidhani kama wewe unayepata ajali za kizembe namna hiyo, umeovertake kwenye mlima, umekutana na kitu uso kwa uso, alafu ulishapata ajali wapi? Niligongana uso kwa uso na sehemu fulani. Unajua katika ajali za ajabu ni hizi za uso kwa uso. Kwa nini mmoja usikwepe ukatumia udereva wa kujihami alafu ukaweza kuepuka ile ajali? Kwa hiyo sidhani kama ni kigezo cha kupata kazi, ila nahisi ya kwamba huwa wanaangalia uzoefu, umahiri wako wa kulimudu gari, lakini pia uwajibikaji wako barabarani kwa watumiaji wengine wa barabara pamoja na madereva wengine pamoja na wale watembea kwa miguu. Kwa hiyo nahisi hizo ndio sifa za dereva bora. Kwa hiyo kunakuwa na uwajibikaji pia.
Sawa, endelea.
Sifa nyingine ni umahiri wa kumudu chombo chake, kwa sababu unajua madereva wanavyoajiriwa kwa kujuana kujuana, mara nyingi ndio utakuta hizi ajali ni nyingi, bila kuangalia umahiri wa yule dereva kwamba kweli huyu anakuja kuendesha Costa. Je, alishawahi kuendesha Costa?
Ndio.
Umahiri wake barabarani ukoje? Au ndio ile mtu unashika breki ghafla, mara gari hivyo, mara kwenye makona unalala nayo? Hapana. Kwa hiyo lazima watu wanaangalia historia yako ya nyuma, na ili uwe dereva bora lazima pia uonyeshe umahiri wako katika kulimudu lile gari lako. Sifa nyingine pia awe na tabia njema.
Okay.
Na dereva kwenye tabia njema utamjuaje? Mara nyingi anakuwa hata mvumilivu kwa vile vitu ambavyo vinatokea katika barabara. Tuseme amesababishiwa ajali, anakuwa mtulivu na haleti zile vurugu. Anakuwa mkimya, anasikiliza mamlaka au wewe ambaye mmegongana naye. Yaani kwa hiyo anakuwa mtulivu sana wakati wa hatari.
Ndio.
Hawezi akawa kwamba mmegongana anaanza kuleta jaziba, unaona sijui nini na nini. Kwa sababu tunaona asilimia kubwa watu wanapata ajali, wao ndio wenye makosa, alafu wao ndio wanakuja juu.
Ndio.
Alafu wengine wanakuja juu kwa sababu wanamjua njenga. Sijui kama unanielewa.
Okay, ndio.
Akitegemea kwamba ajali ya barabarani inaweza ika kumbe imenyooka ya kwamba ni nani ambaye yuko kwenye laini yake, nani kampokonya mwenzie haki yake, yani nani aliyemfuata mwenzie kwake. Kwa hiyo ndio hicho huwa tunaangalia kwamba uelekeo, nani aliyomfuata mwenzie kwake.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni dereva mahiri, hata atakavyopata ajali, kwa sababu kuna vyombo vya sheria vinashughulikia, anakuwa mtulivu wakati wa hatari na anakuwa na tabia njema. Hata kama saa nyingine unaweza kuna madereva wanapata ajali. Lishe kuna dereva wa pikipiki amegonga taya V8. Akasimama akamwambia yule bro, naomba samahani. Akakaa pale. Uwezi amini yule baba alishuka akaangalia akasema nimekusamea, nitaenda kununua mwenyewe. Yaani ile anapiga magoti, ile tabia njema kwamba ananyenyekea kabisa.
Nenda.
Yule baba akamwangalia akasema tamsumbua na bima, lakini acha nitanunua tu ita kwa sababu na mambo mengine ya msingi.
Umsamehe, ndio.
Kwa hiyo ile tabia njema ya kunyenyekeza inaweza pia kukuokoa kwenye madhila ambayo ni mazito.
Ndio.
Kwa hiyo lakini wasiokuwa na tabia njema sasa, wasiokuwa na uvumilivu, ndo kama ile ajali tuliyozungumzia ya Mtei, ya kwamba wamekwaruzana tu ni kitu cha kawaida,
Ndio.
Ndio.
lakini walitakiwa wakae wa solve matatizo yao. Mtu anatoka na lichuma anaenda kumpiga mwenzie, na inatoka kwa wanakuwa hawana uvumilivu.
Ndio.
Kwa hiyo yule hatuwezi kusema ni dereva bora kwa sababu anatumia hisia zake na jaziba, kitu ambacho dereva bora anatakiwa atulize hisia zake, awe mtulivu, awe na uvumilivu.
Awe na uvumilivu.